Awasalimie. Mheshimiwa Gikaria. Yes.
Huwa nawaangusha. Huwa ninawaangusha. But pia tunataka pia hata huko kwa Senate tuwe na mtu anajua kutafuta pesa for the county.
Gikaria ni fire, si fire. Noma si noma. Hebu nione Gikaria, kule Gikaria.
Haya.
Si tunaelekea kule?
Haya.
Kule kwa Senate.
Haya.
Utanishikilia hapo?
Haya, watu ya Njoro, hamjambo. God is good all the time. Muko na furaha? Unajua siku ya leo nilikuwa nataka kulia, nilia ama niwache? Ama anafurahia kwa kupiga vigelegele. Wapi vigelegele ya shangwe na furaha ya watu ya Kisima? Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, dada yetu Alice Wahome ambaye ni waziri, gavana wetu Her Excellency. Si mnampenda dada yetu? Mnamjua gavana wenu? Pamoja na deputy wake, kijana mdogo, kijana mchapakazi, PS wetu anaitwa Jenerali Korir, pamoja na mawaziri wale wamefika, dada yangu Gadhambi pamoja na MCA, watu ya Kisima. Mungu ni mwema kila wakati. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Safari ya mbele ya mbali inaanza na nini? Si inaanza na hatua moja. Na katika Biblia kama vile mama aliomba hapa, wakati watu walitoka, na by the way waziri, hao watu wanaishi mahali ilikuwa inaitwa IDP, wakakataa tena ikapewa jina ingine hata mbaya, lakini finally wakasema hiyo mahali wanataka kuita New Canaan, pamoja na mandugu zetu ambaye wanaongozwa na chairman ambaye yuko hapa, wakasema hiyo safari itakuja kutimia. Watu ya asante sana. Nataka kuwaambia hivi, tunapokaa hapa, mtu ya kwanza ambaye tunarudishia shukrani si mwingine ila ni rais wetu William Samoei Arap Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Fire si fire. Yule mwanaume mbele ya watu wote washawai, tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, marehemu Mwai Kibaki kwa kazi nzuri ambaye alifanya, sivyo? Mwai Kibaki alituanzia safari ya hapa kuja hapa, si namna hiyo? Na tumuombee Mungu ampatie nafasi. Na mimi najua mahali wako sahii wanaongea sana na Raila pamoja na si namna hiyo, kwa sababu watu walikuwa watu wazuri, si ndio? Lakini yule mtu ambaye ametufikisha hapa si mwingine ila ni yule mtu ambaye amejinyima, akakosa kuweka ukabila, akakosa kupendelea watu yake, akaunganisha watu wote, na akasema ni lazima katika chama chake, alisema ataweza kusettle watu kwa kupatiana title deed. Amefanya ama hajafanya? Si hii ni kitu ambayo iko wazi? Tunawaomba tafadhali, atakapokuja, kwa sababu yeye ni kazi, amemtupa waziri, amemtuma PS wake pamoja na gavana na Gadhambi, tukuje hapa kuhakikisha katika manifesto yetu ile ya UDA na Kenya Kwanza, mambo ya kupewa titling, na si kupewa shamba, unapewa shamba na utapewa stakabadhi za kumiliki ile shamba. Wangapi wanampenda rais wetu? Ile ni ya ukweli. Hebu nione tusalimiane kwa ile salamu yake. Unajua mimi naona wengine hapa tulienda mahali tukaambia mtu ainue hivi, akainua vidole imeshikana.
Hebu nione salamu za William Samoei Ruto. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Samuel. Hajasikia. Nataka kusikia shangwe na vigelegele ya rais wetu. Tutampatia nafasi ya two term aende atimize kwingine kwa wale Wakenya wengine ambaye hawajapata title wapate nafasi. Hebu nione two term, two term ya rais wetu. Na tafadhali nawaomba, yeye amejitolea, mambo ya ukabila akaweka kando. Mnaona kuna watu wanatembea huku wakituchochea kwa misingi ya kikabila. Mtakubali? Tutaweka amani, tutapiga kura ya amani. Wakati itakapofika, rais ataleta scorecard yake. Tafadhali tumwangalie kwa roho ya huruma na kazi ambaye amefanya na ile ambaye tunatarajia afanye. Tunakubaliana? Alafu ako na mwenzake hapo, walisema ako na sauti, lakini alianza kuweka base, ndio? Wewe Goriadho wewe, wewe Goriadho wewe, itakapofika siku fulani tutakutoa nini? Si mnamjua huyo ndugu yetu? Fire si fire, noma si noma. Hebu vigelegele ya Kindiki. Alafu tuko na huyu dada yangu namwambiaga, ile tu kitu anakosa kufanya ni kuvaa long. Gavana wetu ni ndume ya ule mtu ambaye anafanya kazi, na si ati kwa baba yake, yeye mwenyewe kwa hiari yake na maumbile yake na nafasi zake za uongozi ametupeleka kwa barabara na amekuwa akipigania usiku na mchana hizi title zitolewe. Na yeye amesema tutampatia nafasi ingine ambaye ni tamu yake ya pili. Wapi sauti na vigelegele ya gavana? Hebu mnionyeshe tautam ya gavana wetu. Sasa huyu dada yangu gavana wa Nakuru, tumezoea hapa Nakuru mtu anaingia tamu moja anaelekea tamu nyingine. Gavana wetu hajamaliza kazi, kazi bado ni nyingi. Tumpatie nafasi amalize tamu yake kama rais, alafu siku ile itafika sisi wote twende wapi? After 2032 sisi wote twende wapi? Twende nyumbani. Si namna hiyo? Tunakubaliana? Wapi two term ya governor? Kwa kweli wapi two term? Asanteni sana. Ya mwisho nikiweza kumalizia ni dada wetu Gadhambi, Charity Gadhambi. Naye ni yule ni ndume nyingine ya hapa Njoro ambaye ameweka misingi na akasema ni lazima watu, na hakujali watu wanatoka wapi, bora wanasema bora watu wapate umiliki na kuweza kuwa settled. Wapi two term ya Gadhambi? Wapi two term? Na nyinyi nawaambia watu ya kutoka Nakuru Town East, tunahama hivi karibuni, sivyo? Na tukihama, tafadhali, si tunajua kura zinachukuliwa hapa Njoro? Tutachukua kura zetu hapa Njoro. Hebu nione watu ya kutoka kule Nakuru watachukua kura ya hapa Njoro, na tumwangalie dada wetu Gadhambi. Tunaelewana? Tunakubaliana? Na chama si mnajua ako chama gani? Na watu ambaye chairman ambaye umeongoza watu yako kwa njia mzuri. Mwenyezi Mungu akubariki. I cannot say much kutoka kwa huyu chairman ambaye amewatetea na akasema, lakini yule mtu wa kukata kauli ni waziri wetu pamoja na PS. Walisema hii maneno yote fujo kutoka miaka 18 hamjawahi pata. Tafadhali, wapi sauti na vigelegele ya waziri wetu Alice Wahome? Nyinyi vijana, wapi sauti na vigelegele ya Koril? Asanteni sana. Tusikubali kugawanywa na misingi ya kikabila, sivyo? Na wale watu ambaye wanakuja kutugawanya na misingi ya kikabila hatusiwakubalie. Wamesema ya kwamba ati mwezi ujao wanakuja hapa Nakuru. Tunawaambia karibu, karibu tena sana, wakuje wapige siasa zao, si namna hiyo? Lakini ile maneno wakianza mambo ya kuja kuchochea, hiyo tunaomba Bwana County Commissioner na timu yako ya security, Hapa Nakuru is very county commissioner na security team ya hapa. Tafadhali do not allow anybody to come and incite Kenyans. Hapa Nakuru ni Kenya ndogo. Kabila 42 ziko hapa. Kweli ama si kweli? Tukikubali kwenda kupelekwa kwa hiyo barabara, nyinyi wenyewe mtaona ile mambo haitakuwa vizuri. Kwa hivyo tunataka amani, tunataka mtu akikuja kufanya kampeni zake afanye kampeni ya amani. Sawa? Hakuna mtu atamkataza akuje, lakini akikuja wacha aongee amani, apeane sera zake. Lakini akikuja kuanza kutoa matusi, akikuja aanze sijui kufanya nini, akikuja kwenda kuanza kuincite watu, hiyo maneno hatutakubali. All we are just saying, karibu Nakuru, zunguka kila mahali unataka, kulala hapa na ukuje na pesa. Asikuje tena kutuambia vile anatuambia ati yeye anakuja kupeana, ati kutumia, ati yeye anachangiwa pesa. Tunamwambia hata yeye abebe kidogo, ama nyinyi hamwezi, eh? Na si anasema ya Uhuru, ya Ruto ati ukipewa hiyo pesa usifike nyumbani. Eh? Yeye yake anatoa kweli? Tunasema tu hivi tumwangalie, lakini tumwambie karibu sana, wacha siasa. Si namna hiyo? Mimi nisiseme, nisizidi kusema pale, tunawaomba. Na waziri nimeomba watu hawa pamoja na ndugu yangu chairman. Upande huu waziri walikuwa wanaongozwa na wamama na mzee. Wapi wale viongozi walitoka Nakuru? Wapi chairman? Huyu wa Donga, wapi chairman ni mwingine? Yuko hapa pamoja na akina mama. Walitembea muda mrefu sana na wakaweza kwenda kutetea. Nataka kuambia asanti sana pamoja na chairman upande hii na your team. I want to say thank you very much kwa sababu walikuja wakakubaliana na wakakubaliana ya kwamba hii kitu ifanywe na ifanywe. Ile kitu waziri tumewaomba, tafadhali nyinyi mkipewa shamba, tafadhali tusiende kuuza shamba zetu. Tunaelewana? Tunakubaliana hatutauza shamba. Tafadhali, hii ni kitu ya muhimu sana. Tusipate shamba alafu anze kuuza kwa bei rahisi. Tafadhali tujaribu kuangalia, the president is resettling us. Let us stay here. Hapa ndio kwetu, tumepata mashamba na kupata shamba ekari 2 na ile ingine ambayo watu wanapata, hapana kitu ya rahisi. Niseme asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuja kukutana siku nyingine, si namna hiyo? Si mtanialika hapa? Ama tulete rais? Ama tuanze na deputy? Ama tuanze na governor? Lakini governor si yuko hapa. Alafu tulete rais akuje aone mahali watu yake alipeleka. Muko tayari? Tumlete hapa saa hii ama siku nyingine? Saa hii ama next week? Hebu nionyeshe wale wanataka rais akuje hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tuko pamoja. Ya mwisho, mambo ya pesa. Mambo ya pesa. Si namna hiyo? Si unakumbuka rais alipokuwa kule? Hiyo gavana atawaambia pesa tuko naye. Tunaelewana? Pesa zipo zile rais alisema. We imagine ati unaweza kosa kuangalia rais kwa 2 term. Mtu akupee title deed. Na zaidi na hiyo akupee tena pesa ya kuhama. Ishawahi onekana mahali yote kweli? Kwa hivyo pesa zipo. Dada yangu Susan atakuwa akituelekezea kwa vile itakavyotolewa. Na vile alisema hakuna mambo ya mtu kuingilia hapo katikati. Alisema kila mtu apewe elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Madam Governor atakuja kuwaelekezea ya kwamba pesa zipo, tutakaposikizana vile watakavyoamua hivyo ndio tutakuwa tunaleta, lakini tukubaliane, hakuna kuchukua pesa ya mtu mwingine. Kama ni yule ambaye lazima achukue, chairman, utatuambia huyu ndio mrithi wa yeyote ambaye alikuwa ameandikwa, ama chairman kutoka Nakuru. Si sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki na muwe na wakati mwema, na waombea mazao makubwa zaidi katika shamba hili. God bless you. Asanteni sana.